Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Ile vita ambayo ilizuka kipindi hicho basi kwa sasa imerudi tena. Hapa ni Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, sasa mambo yamekuwa ni makubwa sana kunako mitandao ya kijamii. Mambo yamekuwa ni mengi sana, na kama kawaida muda tunao kuletea habari na stori kali ambazo zinazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification ili mwisho wa siku uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote zinazotrendi kila itwapo leo. Bwana, siku ya jana kumezuka vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii. Wema Sepetu aliweza kushare jinsi gani ambavyo anapenda kupigwa bwana, lakini mtu ambaye anapenda ampige ni Diamond. Hapo ndipo story ilipoanzia mpaka Mange Kimambi kuweza kuingilia swala hilo hapo. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, Diamond ndo chanzo cha Wema Sepetu kuweza kuzungumza vitu ambavyo amevizungumza. Tunafahamu kwamba Diamond aliweza kuposti baada tu kuweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Naanzaje. Ilikuwa ni video ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika baadhi ya digital platform, lakini pia katika platform ya YouTube mambo ni moto ile kinomanoma, ngoma inakimbiza ile kinomanoma. Sasa baada ya Diamond kuweza kuachia ile ngoma, tulishuhudia kwamba aliweza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anampenda kipindi cha nyuma ambaye ni Wema Sepetu. Alisema kwamba pindi tu ambapo anaisikiliza nyimbo ya Naanzaje, basi anakumbuka mahusiano yake yeye na Wema Sepetu kipindi cha nyuma, kitu ambacho mpaka sasa hawako pamoja, lakini anakumbuka sana tena sana, na pia anatamani kuingia tena katika mahusiano ya kimapenzi. Wema Sepetu baada ya kuona ujumbe wa Diamond hakuweza kukaa kimya, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, tukirudi kidogo nyuma katika story hii ni kwamba Diamond baada ya kuweza kuposti ujumbe ule hakumtag Wema Sepetu wala haikuwa hivyo. Na baada tu kutuma ujumbe ule basi Mange Kimambi aliweza kuupata ujumbe ule na kuweza kumshushua sana sana Zari the Boss Lady, akisema kwamba mwanaume ambaye unamlilia huku tena namlilia mwanamke mwingine ambaye ni Wema Sepetu. Kwa hivyo alimshushia maneno mengi sana Zari the Boss Lady. Mange Kimambi aliuamsha moto mkubwa sana mpaka team Zari the Boss Lady wakasema kwamba kuna nini hapa, mbona Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anamshushia maneno mengi sana Zari the Boss Lady, au kuna kitu ambacho anakionea wivu ambacho labda Zari anacho alafu ye hana na vitu kama hizo. Lakini kilichoshangaza wengine ni kwamba baada ya Diamond kuweza kuposti ule ujumbe, kwa upande wa Wema Sepetu aliupata pia, alifurahishwa sana na kitu ambacho kilitokea, kuona kwamba kumbe Diamond mpaka sasa bado anakumbuka sana katika mapenzi ambayo aliwahi kumpa kipindi cha nyuma. Sasa baada ya kuona ujumbe ule kwa upande wake, naye akaposti kwenye IG yake kitu ambacho anakikumbuka kwa mzee mzima Diamond. Aliandika ujumbe mrefu sana uliosomeka kwamba alikuwa na mpenzi kipindi hicho anayaanza mapenzi mahaba. Sasa kilichotokea ni kwamba mpenzi ambaye alikuwa naye alikuwa ni Diamond. Diamond alimwambia Wema Sepetu kwamba sijawahi kupiga mwanamke na wala sitawahi kupiga mwanamke. Sasa kwa upande wa Wema Sepetu alikuwa anapenda kupigwa pigwa, akaamua kumchokoza Diamond ili ampige na vitu kama hizo. Na ndio kitu ambacho kilitokea, alipigwa kweli kweli, lakini pia alilia sana baada ya kuweza kupigwa, na akilia huwa anaombwa msamaha na Diamond, anambembeleza, anampetipeti mpaka mwisho wa siku Wema Sepetu anafurahia na vitu kama hizo. Sasa issue hiyo ambayo ilitokea kipindi cha nyuma ilisababisha Mange Kimambi kuifahamu na pia kumtukana sana Diamond kipindi hicho, kwa sababu Wema Sepetu alilalamika sana bila watu wengine kufahamu kwamba Wema Sepetu alikuwa anapenda kupigwa na Diamond alafu abembelezwe baadaye, ni kitu ambacho alikuwa anakipenda na vitu kama hizo, kwa maana kwamba anapenda sana kupetiwa petiwa. Akipata mwanaume ambaye anampiga piga mara moja moja, basi kwa upande wake mambo huwa fresh na vitu kama hizo, na hapo ndipo anahisi anapendwa sana na mtu ambaye anampiga piga, anambembeleza na vitu kama hizo. Sasa story ile ilienda viral sana, ambapo Mange Kimambi Alianza kumtukana matusi mengi sana mzee mzima Diamond kunako mitandao ya kijamii. Ndio issue ambayo ilitokea kipindi hicho. Sasa baada ya Wema Sepetu kuweza kuposti siku ya jana kwamba anakumbuka sana kipindi hicho alivyokuwa anapigwa na Diamond, lakini pia alikuwa anapenda kwa sababu anasema kwamba katika mahusiano bwana lazima kuwe kuna kupigana kidogo, kukorofishana, alafu mwisho wa siku unaombwa msamaha. Anasema kwamba inapendeza sana na kwa upande wake ni kitu ambacho anakipenda sana. Sasa kwa upande wa Mange Kimambi alikuwa hajajua kwamba kumbe Wema Sepetu alipenda na alifurahia kupigwa na Diamond kwa sababu baadaye aliombwa msamaha na vitu kama hizo. Hakufahamu issue hiyo, na pia Wema Sepetu hakumwambia Mange Kimambi kwamba anapenda kupigwa na Diamond. Kwa hivyo kitu ambacho likasirika Mange Kimambi ni kwamba kwa nini hakuambiwa na Wema Sepetu kwamba yeye anapenda kupigwa na Diamond mpaka Diamond kuweza kutukana na Mange Kimambi kipindi hicho, kwa maana kwamba Mange Kimambi alimtukana sana Diamond matusi ya nguoni, kitu ambacho kimemkasirisha sana Mange Kimambi kuona kwamba yani alimtukana mtu, kumbe mtu mwenyewe ambaye alikuwa anatetewa kwamba anapigwa, kumbe alikuwa anapenda kitu ambacho alikuwa amefanyiwa. Ndio story ambayo imetrend sana na kuzidi kumake headlines siku ya jana kunako mitandao ya kijamii. Sasa kitu kingine ambacho kimezua gumzo ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza kitu fulani hivi kwa mafumbo, kitu ambacho kama mtu ni mwelewa basi lazima ataelewa na vitu kama hizo. Aliandika katika IG yake pale kwenye Insta story. Kwanza aliweka video akiwa anakunywa kahawa, ilikuwa ni asubuhi naona. Alikuwa anakunywa kahawa na pia akaandika kwamba siku zote usifosi kitu ambacho unaona kabisa hakiwezi kuwa kitu chako, kwa sababu anasema kwamba kitu ambacho unacho kwa wakati huo ndo kitu chako, na kitu ambacho haunacho kwa muda huo basi hicho sio kitu chako. Kwa maana kwamba ukiona mtu ana kitu fulani anakimiliki, basi hicho achana nacho, kwa sababu ulichonacho wewe ndo cha kwako na kile cha mwingine sio cha kwako. Bwana, hiyo ilienda viral sana na kila mmoja alianza kuizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Maneno ambayo alitumia Zari the Boss Lady kuweza kumtumia ujumbe Wema Sepetu ni maneno ambayo wengi wametafsiri na kusema kwamba kweli hapa Zari the Boss Lady ametumia akili hali ya juu sana, kwa sababu hakuweza kumtaja mtu, lakini kwa kile ambacho amekizungumza kimeendana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwa hivyo moja kwa moja kabisa tukaona kwamba ni dongo kwenda kwa Wema Sepetu kwa jinsi ambavyo alifanya mambo ya ajabu kipindi cha nyuma, kwa maana kwamba alipigwa na Diamond na akalia kwa marafiki zake kwamba anapigwa mpaka marafiki zake kumtukana Diamond, lakini kumbe Wema Sepetu bwana alikuwa anapenda kupigwa, kitu ambacho mpaka sasa marafiki wa Wema Sepetu wanamchukia sana Wema Sepetu kwa kile ambacho aliyofanyia. Sasa kuna rafiki mmoja wa Wema Sepetu, yeye anasimulia na kusema hivi, hiyo picha mnayoiona hapo ambayo inaonyesha kwamba Wema Sepetu ameumia ni picha ambayo nilimpiga mimi hapa kipindi cha nyuma. Kipindi hicho alipopigwa na Diamond alikuja analia, nikamuuliza unalia nini? Anasema kwamba amepigwa vibaya sana na Diamond, na rafiki yake akamwambia sasa si uende polisi? Akasema hapana, huwa anapenda kupigwa na Diamond kwa sababu anajua sana kunibembeleza mpaka nitulie, kwa hivyo napenda kupigwa na Diamond.
Akinipiga.
Hapo ndipo kila mtu alishangaa sana kwa kile ambacho kilitokea. Kwa hivyo kosa la Wema Sepetu ni kutokuweka ukweli wazi kwamba alikuwa anapenda kupigwa, na badala yake akipigwa anakimbilia kwa marafiki zake kuwaambia, marafiki zake wanakasirika, wanamtukana Diamond, lakini kumbe mwenzao anapenda kupigwa. Ndio story ambayo imezidi kutrend na kuzidi kumake headline. Lakini pia dongo la Zari the Boss Lady limefikia Wema Sepetu. Aha. Mambo yamekuwa ni mengi na mambo yamekuwa ni makubwa sana kunako mitandao ya kijamii. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.